BMG pamoja daima.
Mimi kwa jina naitwa David Bita, ni makamu mwenyekiti wa wachimbaji wa madini aina ya dhahabu kitaifa, lakini pia ni msimamizi mkuu wa wachimbaji wa madini yote katika mkoa wa Mara, kwa maana ya mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Mara. Leo ni siku maalum ya kikao ambacho kimekuwa ni kikao cha aina yake baada ya kuwa tumeitwa kwa ajili ya kuja kuzungumzia na kuchangia kuhusu kanuni ndogo. Kanuni hizi ni kanuni ambazo zinaenda kutusaidia katika shughuli zote za kichimbaji, hususan katika swala la ununuzi na uuzaji wa dhahabu pamoja na madini mengine. Lakini kilichopaswa kufanyika awali ilikuwa kwamba serikali itushirikishe katika kuunda kanuni hizi. Kanuni na sheria ni vitu viwili tofauti. Kuna kimoja kinatakiwa kitangulie, kingine kifuatie. Jambo la ajabu ni kwamba sisi kwenye kikao hiki tumekuja kama wasikilizaji tu, kwa sababu waliolengwa kwenye kikao hiki ni wakuu wa wilaya, maadasi, wakurugenzi. Wakati nazungumza na viongozi wa Wizara ya Madini, wamesema watu wale wameitwa kwa sababu ndio wasimamizi wa mapato ya serikali katika maeneo yao. Mimi nakubaliana na hilo. Lakini pia pamoja na hayo, sisi kama wachimbaji katika swala la kanuni tulipaswa tushare, hawakutushirikisha. Sasa leo wamekuja kutusomea tu kanuni, pamoja na kwamba wamesema wanatushirikisha. Kushirikishwa na kujadiliana ni vitu viwili tofauti. Lakini nikiacha hayo ni kwamba tunakubaliana na serikali sasa kwa sababu wametupatia deni. Wametupatia deni kwa sababu wamekubali kutupunguzia kodi. Lakini kodi ya msingi ambayo walipaswa kuiangalia kwa kina ni kodi ya mchimbaji mdogo ambayo ni mrabaha. Kuna kodi wamezipunguza hata juzi wakati wako bungeni ambazo kwa asilimia kubwa zinamgusa mchimbaji wa kati. Lakini sisi wachimbaji wadogo kesi iko kwenye mrabaha. Mrabaha ambao tunaulipa sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania ni pesa ndefu sana. Ni pesa ndefu kabisa ambayo tunaamini kwamba katika nchi zingine, ukienda nchi kama DRC, mrabaha unalipa asilimia kidogo sana. Sasa ukija kuangalia wachimbaji wadogo wa Tanzania ambao kwa muda mrefu sana wameshindwa kunufaika na uchimbaji wao kutokana na gharama, ndio ulikuwa muda mwafaka sasa wa kuweza kutusaidia kwa ajili ya upunguzaji wa kodi ya mrabaha. Mrabaha wanaibakiza pale pale, service levy inabaki pale pale, na hiyo ndio ilikuwa vita kuu. Mfano, leo mimi nimepata dhahabu yangu kutoka kwenye mashimo yangu ama kutoka pale nilipoinunua. Mimi ninapokwenda kwa mfano nimeitoa kwenye kifusi changu, nimeozesha kwenye vat leaching, nimepeleka carbon yangu, naenda nalipa 7%. Baada ya kulipa 7%, itambulike kwamba nimechimba kwa muda wa zaidi ya miaka miwili mitatu, nimetumia gharama kubwa sana, lakini nimeenda nimelipa 7% ya pesa niliyoipata. Lakini yule mtu ambaye namuuzia sasa, ambaye ni broker naye muuzia ile mali, hakuhangaika na ile mali hata kidogo. Hakuhangaika na ile mali hata kidogo. Lakini anayeumia sana ni mimi, kwa sababu nimehangaikia hata zaidi ya miaka 2. Hilo nalo ifike mahala serikali iliangalie kwamba yule ndiye alipaswa aende kulipa asilimia ambazo katika hizi 7 tungezigawana, nikalipa 3 akalipa 4, au mimi nikalipa 3 akalipa 3. Hiyo ingekuwa nafuu. Lakini zinapokuja kumwangukia mchimbaji mdogo kama mchimbaji mdogo, hapo ndo inakuja kesi.
BMG pamoja daima.